Hapa duniani bado tuko kwa mwili, ninaweza kosea na nikosolewe. Amen. Mimi Amen. Nimepata mhubiri kwa sababu hata mimi nimeokoka Yesu.
Angalia picha, angalia picha, piga picha.
Bado endelea kuhubiri. Kwa sababu hata sisi tunaita Grace tunaweza hii kazi. Ni Mungu anatufaitia. Na discipline kwanza number one. Alafu haya mengine Mungu anatufungulia. Amen. Siku nyingine. Amen. Yeremia 17:7 inasema kwamba wamebarikiwa wale wanaoweka tumaini ndani ya Yesu. Ulioko kando ya mto ni sisi tumeokoka. Kila wakati tuko na chemichemi. Eti ni ya kwamba hatutanyauka, kweli ama rongo? Si ni ukweli? Isaya 66 inasema nini? Inasema nini? Mtanijengea nyumba ya namna gani katika ulimwengu? Vyote pamoja na hii gari ni mali yake, ni hekima ametupea. Lakini isipokuwa moyo mnyonge utetemekao, wakati unaposikia neno la Mungu, anarudi pale anasema hiyo nyumba ndio anaweza kaa roho sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba ngoja usinipigie makofi. Utukufu ni wa Mungu.
Amen.
Anasema basi mtu huyu pia itakwenda. Je, sisi leo Mungu anaweza wacha kazi zake akuangalie kwa sababu yako? Umemfanyia mambo mazuri. Uwe mtu wa kuangaliwa kila siku. Matendo yako yawe mazuri, kuombea ulimi wako unauombea kila siku. Uwe unaweza nena mazuri. Uwe baraka kwa jirani, baraka kwa mume wako. Pia wako unanyenyekea, lakini ukiwa kwa mkojo wa mwanaume na umeokoka. Watoto wanasoma kutoka kwetu, si ni kweli? Labda Mungu alikuwa na kusudi niingie kwa hii kazi, niwaambie mambo mazuri. Vile tuko warembo kwa nywele, hata mioyo iwe mirembo.
Amen.
Nitakukaribisha kwetu.
Unaitwa nani? Tumekupenda. Watu wa kuomboleza kama yule mwanamke aliyeomboleza katika mji wa Naini, wakati ilimfanya
Kagoti kau gake thutha, kagoti
Eh?
mtoto wake
Eh?
kau gake thutha kehana polisi menye ndahunjia na nĩ polisi.
akachukua uhai. Upatikane katikati ya Amen. Jina. Jina. Mkirudi.